Nnauye alikuwa mkuu wa mkoa na katibu wa mkoa, lakini hatukukaa sana, ndio akawa amepelekwa Monduli chuoni kwenda kwenye mafunzo, na hiyo ikawa ndio imepita hiyo. Lakini pale nimejifunza mengi kutoka kwake kwa masuala ya organization tu na uongozi, namna kuishi na viongozi wenzako, namna kuishi na watu. Ndio nasema kwamba tupata bahati sisi ya kulelewa na watu ambao walikuwa na karama zao, maana uongozi nao una karama zake, walikuwa nazo na karama zao za uongozi. Na aliniamini. Sasa kama alivyosema Mzee Nnauye alikuwa anapenda sana shughuli za utamaduni, na moja ya shughuli kubwa anafanya Singida pale ni michezo. Timu ya netball ya Singida ilikuwa inaongoza. Na akaniambia sasa, mdogo wangu, mimi nakwenda jeshini, timu ya netball inakuachia wewe. Na nimeiongoza vizuri, maana inaendelea kushinda. Tulikuwa na timu ya mpira lakini hatukufanikiwa sana. Tukawa na staili moja ya mchezo inaitwa Makasamala. Yani all in attack, all in defense. Hakuna position maalum, wote mnashambulia, wote. Lakini nadhani hatukufua dafu sana. Nilipogombea urais mara ya kwanza, nilipojaribu ile mwaka 95, yeye alikuwa makao makuu. Na wakati mmoja alikuwa na kavurumai vurumai kidogo hivi na Mzee Gama, alinisaidia sana kwenye kunituliza, sema yatapita haya mdogo wangu. Kwa hiyo nilipokuja kuwa waziri wa mambo ya nje, tulisafiri naye sana na Rais Mkapa. Alikuwa ni mtu mmoja hata mkiwa na stress, kwanza kuanzia kwenye ndege mpaka mnapofika huko, ni mtu wa kweli. Alikuwa hatuwezi kusema hapendi shida. Yani alikuwa haenjoy mazingira yale, watu ni gloomy, watu hawafurahii. Lazima na kila akizungumza lazima atie joke, mtacheka. Na yeye pia alikuwa ana enjoy sana watu wanapotia jokes. Alikuwa anapenda sana utani, lakini ndio kitu kwa nilikuwa nazungumza na wakumbusha wenzangu kwamba yeye alikuwa mkubwa wetu, kiongozi. Anapenda kukutania mdogo wangu na kupiga sana mikono, lakini nasema kwa sababu yeye mtu mzima, ni mtu mzima. Sasa sisi tukiwa wadogo tusizani kwamba na sisi tunaweza kumtania uhuru ule anao yeye. Sisi hatuna uhuru kwa mkubwa. Mkubwa akikutania wewe huwezi kutumia nafasi ile, mdogo unamtania mkubwa. Yaani mtu anapenda sana utani, lakini wakati wote lazima uwe kwenye guard kwamba huyu ni mtu mzima.
Nilimfahamu ndugu Moses Nnauye tangu nikiwa chuoni, baadaye tukawa naye jeshini, chamani, serikalini na kadhalika. Nadhani mengi yameshasemwa Moses Nnauye alikuwa nani na nani, lakini labda niseme ndugu Rais, mimi ningependa kuzungumza mambo mawili kuhusu ndugu Nnauye. La kwanza ni umuhimu wa watu kupitia mafunzo ya uongozi. Moses alipata bahati kubwa sana ya kupitia mafunzo ya uongozi kwa muda mrefu. Ukitizama historia yake, amepita sehemu nyingi sana. Alianza chama cha wafanyikazi, ameenda chamani, ameenda umoja wa vijana, fanya kazi jeshini, amekuwa mshauri wa rais, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Maana yake ni moja, viongozi huandaliwa. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao hawajaandaliwa. Historia ya nchi yetu imedhihirisha viongozi wasipoandaliwa, matokeo yake tunakuwa na viongozi ambao hawakidhi matarajio ya wananchi.
Mingi sana kwenye ofisi binafsi ya rais, lakini kwa kweli miaka mitatu niliyokaa na mzee Nnauye ilikuwa ya pekee kabisa. Mengi yameshasemwa, sijui niongeze nini, lakini kutokana na nukuu hii kutoka kwenye wasifu ya Rais Mkapa, ni wazi aliaminiwa sana na Rais Mkapa, lakini kama tulivyosikia aliaminiwa na marais wote waliopita wa awamu zote. Alikuwa mwelewa wa siasa. Unajua pale ofisi binafsi ya rais wengi ni watumishi wa umma, si wanasiasa. Kipindi tulichokaa naye tulijua siasa. Alikuwa mwelewa sana wa siasa, mbunifu wa mikakati ya kisiasa. Kwangu mimi ambaye nilikuwa mwandishi wa hotuba za rais, alikuwa hazina yangu kubwa sana, hasa kwenye hotuba za kisiasa, na hakuwa mchoyo wa kukushauri kwenye eneo lako la kazi. Kama tulivyosikia, alikuwa mhamasishaji kwa maneno, kwa muziki, utungaji, upigaji ala, kama tulivyosikia, mhamasishaji kwa maneno, kwa muziki, mpenda michezo, lakini mtu wa msaada sana, msaada wa mawazo na msaada wa mali, bila kiburi, bila kusimanga, bila kwenda kumwambia mwingine nimemsaidia fulani. Anakusaidia si kutafuta sifa, anakusaidia kwa sababu anataka kukusaidia. Atakupa senti yake hata ya mwisho akiona una uhitaji na unastahili. Alikuwa muungwana sana, rafiki wa wazee, wa umri wake, wa vijana, kama nilivyosema, kubagua mtu, na alikuwa mzalendo wa kupigiwa mfano. Kwa dhati alilipenda taifa lake na Watanzania wenzie. Hiyo huwezi kuwa na shaka ukiwa naye. Taifa lake, Watanzania wenzake, ikiwemo wa vizazi vijavyo. Mchapakazi sana, mwenye uchungu na nchi, mwana mapinduzi. Lakini alituhimiza pia, nimalizie na hii, alituhimiza kwamba baada ya kazi ngumu lazima kustarehe, lakini baada ya kazi, si kabla au wala wakati wa kazi. Wakati mwingine nakumbuka nilikuwa namchekesha rais mstaafu hapa kwamba tukienda Chamwino, saa ingine mnakaa Chamwino wiki, wiki mbili, na Chamwino ya enzi ile haikuwa Chamwino ya leo. Kwa hiyo mnakaa pale jioni, mnakuwa na rais, akienda kupumzika anatuita kule chini kule kwenye mawe kule, anatoa kinanda chake Guantanamera, ile ilikuwa inapigwa sana. Kwa hiyo mnakaa pale, uchovu wa siku nzima unaisha, kesho yake mnaamka mko na rais, mnaendelea na shughuli. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa kipekee sana, na kwetu sisi tuliobahatika kufanya naye kazi katika ofisi binafsi ya rais hatuwezi kumsahau. Na mimi mwenyewe na hakika alikuwa na mchango mkubwa sana katika kunijengea uwezo ulionipeleka mbali zaidi katika utumishi wa serikali.
Binafsi na mimi nina kumbukumbu nzuri na nimeelezewa kwamba mimi nilizaliwa Singida wakati marehemu Mzee Nnauye alikuwa mkuu wa mkoa na baba yangu alikuwa katibu tarafa pale Singida. Walikuwa marafiki, na mimi nilipozaliwa hospitali, mtu wa kwanza kuja alikuwa ni marehemu Mzee Nnauye, na yeye ndo alionipa jina. Mzee alikuwa kwenye mihangaiko, alichelewa, rafiki yake akawahi hospitali, lakini jina alilonipa Mzee Nnauye sio hili nililonalo sasa. Aliniita Rajabu, jina la babu yangu. Sasa baadaye ikaenda, mtu alienda kuniandikisha shule akatumia jina la Januari lilokuwa linatumika pia. Sasa babu yangu Mzee Rajabu akachukia sana, akampokea mwanaye Mzee Makamba akamwambia, Nnauye ana akili kuliko wewe. Na pia nakumbuka kwamba nyakati ambazo tulikuwa tuna Mzee Nnauye anakuja Tembelea nyumbani. Kulikuwa kuna badilika, kulikuwa kunapikwa vizuri, kulikuwa kuna sherehe, kuna muziki, kuna vicheko, kuna ice cream na mambo yote mazuri.